Bila Mungu huwezi ukatoboa. Bila Mungu huwezi. Na nimesikia pastor akasema uombe Mungu mpaka ujikate na mwili yako. Na kama huna upendo haitawezekana. So nataka nitafundisha tu kwa ufupi, baadaye tutakuja kuomba Mungu. Si utaniruhusu nisifu kidogo, alafu baadaye niingie chap chap. Si ni sawa sawa? Penda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Umeruhusiwa kupiga makofi. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Hosana, yeye ni mwema. Oh, Yesu tayari kichunya, Hosana tupenda. Yawe Yesu kama ionge, Hosana tuberna. Yawe Yesu tuwendo dalawa, Hosana tuliba. Yawe Yesu ndiko kutwea, Jehova tupenda. Hosana wendo dalawa, Hosana tupenda. Yawe Yesu kapimigi gawa, jadolo tuberna. Tuna ngija kono muro. Yawe Yesu kama ionge, Hosana tuberna. Eja Mungu kama ionge, Hosana tuberna. Yesu tuberna. Hallelujah. Dennis, utalinganisha Mungu na nani? Yesu ni mgeni ambaye atakutembelea. Kama wageni watu wote wamekuacha, ni Yesu peke yake mwana wa Mungu atakutembelea. Ndio maana nimeheshimu sana Pastor Yuga na Pastor Bernard. Kuna siku ambayo Yesu alinitembelea, nikaona mzee anaenda, nikashtuka wamekuja, nikasema Baba, mapenzi yako itimie, kwa sababu ya mambo ya masamba. Lakini huyo Yesu ni mgeni ambaye alimtembelea akamrejesea uhai. Dennis, usiogope. Ukiogopa hata hii mwaka haitaisha kama pepo hawajapata nafasi. Lakini ukisimama imara na Yesu, nani anamshinda Yesu Kristo? Sijawahi kuiona. Jana alikuwa ananiambia, sijaona Mungu kama wewe, sijaona. Siku hizi Mungu amebadilisha na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So today we are going to serve our Lord. The Lord whom you know, you are serving. You are not serving me, or you are not serving another person, but you are serving the living God who is here right now to talk with us this morning. Allow me to call Pastor Apostle to come and translate for me for something. Then we are going to pray. Apostle, can you come? So today is our day. Even if you are passing the kind of difficulties, open your heart. Open your heart. Then you'll be released from where you are suffering, from where you are being disturbed, from the disease, from the problem now you are passing. Yes, Jesus is alive. And our Jesus is able.
Yesu yu hai na Yesu yuwaweza.
Yesu atakuja kutenda.
Jesus will come to do it.
Yesu atakuja kutenda.
Jesus will come for your deliverance.
Wacha nikuambie, kuna kitu kinatuletea aibu tukitembea.
Let me tell you, there is something that brings us shame as we walk.
Hivyo ni kama kuna shida Kwa nini unatembea katika hiyo boma yenu lakini ukitazama kuna aibu?
When you are walking with your feet, but the sin has brought.
Mguu yako na dhambi yanaleta, dhambi yanaleta aibu.
Sin brings shame.
Leta aibu, analeta kwa walokole.
Sin brings shame. Sin brings shame.
Tunaongea nini leo?
What are we talking about today?
Kuna dhambi ambayo inaleta aibu.
There is sin that brings shame.
Dhambi, dhambi yanaleta aibu kwa walokole.
A sin. Sin brings shame.
Wacha tukasome Biblia.
Let us read the Bible. Let us read the book of Proverbs.
Proverbs
Proverbs chapter number 28
28 hapo mwanzo.
from verse 1.
28 hapo mwanzo.
Proverbs 28 verse 1.
Naomba msomaji anisomee.
Proverbs 28 verse 1.
Dennis, where are you? Let's read this. Proverbs 28.
I'm reading Kijaluo.
Yes.
Muma wacho niya, jaricho ringo kata onge ng'ama lawe.
Mwenye dhambi anakimbia hata kama hajakimbizwa.
The wicked flee when no one pursues.
Dhambi tunafanya yanaleta aibu.
Sin which we commit brings shame.
Dhambi tunatembea nayo tukifanya
Sin which we are walking while committing,
yanaleta aibu katika maisha yetu.
they bring shame in our lives.
Yanaleta tuwezi tukapokea vitu za Bwana. Inafanya hatuwezi tukapokea vitu za Bwana.
They stop us from receiving things of God.
Dhambi ni satani mbaya.
Sin is a bad devil.
Usitende dhambi mwenzangu.
Do not sin in your life.
Usitende dhambi.
Don't sin.
Dhambi ni satani mbaya.
Sin is a spirit.
Dhambi inafanya wakule wanatembea
Sin makes those who believe walking when they do not have a name.
kama wana jina wakitembea. Kilicho wewe mwenyewe ulifanya yanakuletea hukumu ndani yako.
Whatever you are doing is bringing you guilt in you.
Leo nakwambia kuna Yesu anakuja kuondoa wewe katika dhambi.
Today I'm telling you that Jesus is coming to remove you from sin.
Kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu.
That is Jesus, the Son of God.
Yeye hajachoka na wewe.
He is not tired with you.
Na alileta uponyaji.
He brought healing.
Oh, ndani ya Kanaani boma.
Oh, only in Jesus.
Wengine hawakukuwa na baskeli, lakini Yesu alileta amani.
Some did not have even a livestock, but Jesus brought peace.
Yesu aliondoa aibu.
When Jesus brought shame, Jesus removed laughter.
Yesu aliondoa kicheko. Wengine walikuwa wanaombaomba ndio wapate kukula, lakini wakati Yesu aliingia, aibu alitoka.
Some were beggars. But when Jesus came, he removed shame.
Aibu ilipiga bye bye.
And shame said bye.
Wengine walikuwa wanatembea hawajui watakula nini.
Those who are walking don't know what to eat.
Wakati Yesu aliingia, kuna chakula ilipatikana.
When Jesus came in, food was found.
Inamaanisha ya kuwa Bwana, nimesikia Yesu amenitembelea.
That because of that Jesus visited me.
Kama kuna mahali nitasika, nimeona leo nitasika Yesu peke yake.
If there's no place I will hold on. Today I'm holding on Jesus.
Nimeona leo nitasika Yesu peke yake.
Today I'm holding Jesus alone.
Yesu peke yake ambaye anatoa aibu peke yake.
Jesus alone. Who removes shame.
Yeye anakusika hivi, kila mapepo anatoa, kila maibu anatoa.
When he holds you, every spirit flees away. Every shame flees away.
Oh, Yesu anakuja kutoa.
Jesus is coming to remove.
Yesu anakupatia jina, jina ambayo hukuwa nayo.
He is coming to give you a name. Name you did not have.
Yesu anaregeza.
Jesus is restoring.
Leo Yesu Kristo peke yake ndiyo mwisho, hakuna shortcut hata kidogo.
Today, Jesus of Nazareth, only is enough. There is nothing.
Yesu anasema yeye ndiye anakuja kwako baada wewe kutenda dhambi, baada wewe kutabikiwa na Satani, lakini Yesu Kristo anakuja.
Jesus says, is coming to you. Even if you have sinned, after you have suffered, but Jesus of Nazareth, Jesus is coming to hold your hand.
Yesu Kristo anapita, anakushika mkono, anasema twende kule mbinguni kuna amani, kule mbinguni kuna amani, hapo umekaa kuna amani.
He is holding your hand. There is peace in heaven. There is peace only in Jesus.
Yesu peke yake. Biblia inasema
Jaricho ringo kata onge ng'ama lawe, ng'at makare to jachir ka sibuor.
wewe ambao uko mkamilifu,
But the righteous
uko na ujasiri, wewe utakimbia.
are bold. You will not run.
Jemima hutakimbia, Jemima hutatoroka, Dalila hutakimbia, kwa maana kuna Yesu anasema wewe ni mkamilifu, wewe ni mkamilifu mbele yake.
Jemima, you will not run. You will not run. You will not run. Because there is Jesus. He's saying you are righteous before him.
Yesu anashika mkono.
He's holding your hand.
Yesu ndio mtetezi wako.
He's the only defender you have.
Yesu ndio tegemeo lako. Wengine wanakaa wanategemea vitu vingine, wengine wanategemea mume, wengine
Some have sinned. They depend on other things. Some depend on their A new name and give you a new life.
Anakupea maisha mpya. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
It's called Jesus Christ.
Wacheni kukataa. Wacha usiwe moyo wako usiwe mgumu.
Amen.
Usifanye moyo wako usiwe mgumu.
Don't harden your heart.
Yesu akiingia ndani anatoa yote.
When Jesus gets in, he removes all.
Hakuna yale anabakiza.
Nothing remains.
Hata magonjwa yakiingia, Jemima akikushika na mkono anatoa yote.
Even sickness, if he holds you in his hand, he removes all.
Ah, binadamu hawezi akatoa.
Hallelujah.
Binadamu hawezi akatoa.
No man can remove, but Jesus can.
Lakini Yesu anatoa. Lakini Yesu anatoa.
Jesus will remove.
Yesu ndio kinga.
Jesus is the only thing.
Yesu ndio kinga ya maisha.
Just the protector of life.
Anatoa yote.
He will remove everything in your life.
Satani ya kwenu wakatae. Satani ya Mombasa wakatae.
No matter what things are, there is Jesus who is able.
Lakini kuna Yesu Kristo ambaye ni mtetezi wetu, ambaye ni lawyer wetu. Yeye ndiye anatoa mambo yote.
He removes everything.
Wengine wanakaa wakitembea,
Some are walking around
moyo wake ina huzuni,
with a sad heart, with a heart full of sadness,
moyo wake ina huzuni, huzuni ambayo hana tiba.
sadness that cannot be healed.
Anafikiria hiyo akifanya atakuwa na tiba.
He's thinking that whatever he does to heal himself.
Nakwambia kuna Yesu anapita nyuma yako.
But I'm telling you, there is Jesus.
Yeye atakuja kuondoa hiyo aibu.
He's coming to remove that shame.
Yeye anakuja kuondoa hiyo machozi yako.
He's coming to wipe your tears.
Kwani nikitaka niseme jambo, kuna jambo ambayo inaweza kukufikia.
I want to say something. There's something that might touch you.
Badala wewe urende kwa Mungu, wewe unaanza kulia.
Instead of you going to Jesus, you start crying.
Sijui unalia mababu zenu ambaye kuna kulia mara mbili baba.
Crying for Jesus to save you. There is two types of crying.
Kuna kulia mara mbili.
There are two types of crying.
Kuna kulia ya mwenye dhambi na kuna kulia ya mtu mkamilifu mbele ya Bwana.
There is a sinful cry, and there's a cry of a righteous person.
Sasa yeye kilio chake ndio inakuondoa katika aibu ile.
So the cry is to remove you from shame, so that you come out, to take you to a good place.
Kilio chake ndio inakupeleka mahali pazuri. Lakini mwenye dhambi yeye akilia anakumbuka jamii yake ambaye alikufa kitambo.
But a sinner, when he cries, he remembers his people who died a long time ago.
Hiyo kilio hayana tiba, na hiyo kilio pia Mungu hawezi akajibu kwa sababu ni bonoko.
You that cry, God cannot hear because it's not right, it's not well.
Wacha tuende kwa Mungu. Yesu anakuja hapa leo.
Jesus is coming here today.
Nasikia Mungu ananigusa kwa upande.
I feel Jesus touching.
Jemima, nani atakuondolea aibu?
The Bible will remove shame.
Mama Saidel, nani atakuondolea aibu?
Who is going to remove shame?
Ni nani atakuondoa kama si Yesu?
Who is going to remove that shame if not Jesus?
Ni nani atakupa jina kama sio Yesu?
Who is coming to give you name if not Jesus?
Pastor Jack, nani anakupa jina?
Who is coming to give you name?
Jakodongo winjo. Jakodongo winjo.
Do you hear this?
Ka ok Nyasaye mamiyi ngima, in ng'ama dimiyi ngima en ng'a?
If not Jesus who gives you life, who can give you life?
Nyasaye ema nyalo golo chandruok.
Only Jesus can remove pain.
Nyasaye ema nyalo kelo ngima.
Only Jesus will bring life.
Agoyo ne Yesu erokamano.
I thank Jesus.
Nyasachwa ni kaka kawuono.
This is our Jesus.
Wabiro lamo Nyasaye sani.
We are going to pray.
Ibiro lamo kawuono.
We are going to pray.
Kata jochiende odagi, biro yie ni Yesu entie.
Even the Spirit refuse. We are going to understand Jesus.
Kata wasigu odagi, biro yie ni Yesu entie.
Even if enemies refuses, know that Jesus is there.
Ah, Yesu jakono muma.
Jesus.
Pok oloyo ratego ruodh muma.
He has never left anyone.
Nyasaye ma jang'uono.
Jesus is merciful.
Nyasaye ma jang'uono.
God is merciful.
Iluonge ni wuon geno.
Amen.
Iluonge ni wuon geno. Anaitwa mwenye mtumaini. Nataka tukasome Biblia Zaburi. Zaburi 42. Tunataka kusoma 11 na tutaelekea kuomba Mungu. Kwa sababu kunaye Yesu ambalo ako nyuma yako anakungojea yale unataka kuyafanya.
Because there
Kanisani unakuwa na majonzi ambayo haikusaidii anymore.
Why is there pain in your heart yet you are going to the church?
Haikusaidii.
It does not help you.
Pastor anakuuliza una shida gani?
What is your problem?
Niko sawa tu.
I'm okay.
Na huku ndani machozi yanamwagika. Ni machozi ya dhambi.
This they cry,
Sio machozi ya Mungu inatafuta uso wa Mungu.
not tears of God, but the tears of sin.
Ni machozi ile ya dhambi. Leo wachana na machozi ya dhambi.
They avoid the tears of sin.
Nenda kwa Yesu, machozi yake ikimwagika yanaleta mazuri.
Go to Jesus. When the tears of Jesus flow, it removes shame.
Ikimwagika yanatoa aibu. Ikimwagika inatoa dhambi.
It removes sin.
Nani hataki dhambi itoke kwake?
Who doesn't want to be sin?
Wengine wanajihesabu mimi ni mwenye dhambi na ngojea tu kifo.
Some are saying we are sinners.
Nani anakuambia utakufa saa hii?
Who told you you will die?
Ndio bado utakaa milele na milele.
And you have not.
Mpaka hao wengine unaona wako wazuri wakufe mbele yako, wewe bado unakaa.
The good are dying ahead of you, yet you are still there.
Kwa sababu gani?
Why?
Kilio ya mwenye dhambi Mungu amekataa.
A prayer of a sinner God rejects.
Kilio ya utakatifu Yesu anapokea.
But the cry of the righteous God receives.
Kilio ya utakatifu ya maombi
A prayer of a righteous person,
Yesu anajibu haya.
Jesus answers.
Hebu sikia wewe pale unakaa.
Listen, you seated there.
Kwa nini unawaza kupita kiasi?
Why do you think so much?
Wengine wakianza kuomba, maombi yanapotea kama hajamaliza, kwa sababu ya mawazo machafu ambayo hayampeleki kwa Yesu direct.
When people start to pray, prayer disappears before they finish because of wrong thought. It does not take him to Jesus.
Hiyo yote yanakupeleka kwenye dhambi.
That cry takes you to sin.
Kilio mzuri mbele ya Bwana.
Amen.
Kilio mzuri mbele ya Bwana yanaleta kitu vizuri, yanaleta imani kubwa.
A good cry before God brings good things, brings peace and faith.
Na imani unasema mimi kulingana na maombi nimeomba leo, nimepokea yote kwa yote, kwa sababu baba yangu ndio Yesu.
And the faith regarding the prayer I have received all because my Father is Jesus has opened windows and doors and has allowed my prayer.
Amenifungua mlango na madirisha, amenikubalika niombe na machozi. Anayestahili kujibu maombi ni Yesu Kristo.
The one who answers prayer is only Jesus answers prayer.
Yesu ndiye anajibu maombi, anajibu kwa machozi, yeye anajibu kwa matendo.
Only Jesus answers prayer. He answers by doing.
Hakuna siku Yesu atakuacha.
He answers by action.
Hebu tazama kuanzia leo, kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu.
He will never leave you. From today,
Akienda atajibu na machozi, akienda atajibu akishika mkono.
when Jesus sees your tears, when he sees your tears, he answers.
Yesu atakushika mkono leo.
Jesus will hold your hand.
Wenye dhambi awakaa kando, wenye sawa Mungu anawaregeshea amani.
He will remove everything.
Mungu atawaregeshea wenye haki, wenye haki Mungu anawaregeshea amani.
God restores everything. Righteous people, God restores love.
Mungu anawaregeshea upendo. Mungu anawaregeshea baraka.
God restores love.
Yesu.
God restores blessing.
Biblia inasema.
Anaket genona kuom Nyasaye, mi anachak apake kendo.
Wewe utaweka tumaini yako kwa Bwana.
I will put my trust in God.
Hata kama dhambi imekupiga nje, weka tumaini yako kwa Mungu.
Even if sin has put you aside, put your trust in God.
Yesu peke yake yeye ndio tumaini pekee.
Only Jesus is the only trust.
Hakuna tumaini nyingine.
There is no any trust.
Jamii, hakuna tumaini nyingine.
There is no any trust.
Yesu anakutoa vumbini.
Only Jesus.
Yesu anakuweka ukae na wafalme.
He makes you sit with kings.
Yesu anakutoa vumbini.
He removes you from dust.
Yesu anasema anakutoa mahali huko, anakupeleka mahali pazuri.
He says, He's removing you from where you are and take you to a good place.
Ni nani anatenda haya? Ni Yesu peke yake.
Only Jesus.
Yeye peke yake ndiye anakushika mkono.
Only Jesus who will hold your hand and some.
Watu waliongea, wengine walikulani, lakini Yesu anasema yeye ndiye amekuja leo.
But Jesus said, He
Yeye ndiye mtetezi wako, anakuweka mahali pazuri, atajibu maombi yako.
is the only defense whom you have. He will answer your prayer.
Yesu
Only Jesus
unayestahili kujibu.
is the one who answers prayers.
Wengine wanakucheka, wanakuongea vibaya kwako.
Some are laughing at you and talking bad of you.
Oh, kuna Yesu mwana wa Mungu.
But Jesus, Son of God,
Oh, kuna Yesu mwana wa Mungu ambaye anastahili kujibu maombi, anayestahili kujibu na machozi, anayestahili kukurehemu tena hata kama ulianguka.
there is Jesus, Son of God, who answers prayers, who answers prayers with tears, who is supposed to restore you. Even if you had fallen, Jesus will remove you.
Yesu anakutoa vumbini. Yesu anakutoa aibu ndani yako.
Jesus will remove shame.
Yesu anakupea aibu ndani
Jesus to hold his hand.